Ua garagaza.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Afe kipa afe beki,
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
mvua inyeshe jua liwake,
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
hata wakae kwa mtutu wa bunduki.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Wekeni ndani wote wanaopinga.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Nimesema piga ua garagaza.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Sulemani aliwahi kusema hakuna jipya chini ya jua, kila unaloliona liwahi kuwepo. Kizungumkuti unachokisikia na ukiona kwenye bandari za Tanganyika si kigeni, kimewahi kutokea na kikaandikwa katika Biblia. Huu ni mfano wa shamba la Nabothi ambalo Ahabu alimshawishi kwa gharama zote ili amuuzie au ampe, lakini Nabothi alikataa na kusema, hii ni mali ya familia, siwezi kuitoa kwa ushawishi ama kwa gharama yoyote. Ni kwa sababu hiyo Ahabu aliondoka akiwa na moyo mzito na huku akiwa amekasirika sana. Akaenda nyumbani kwake akajilaza kitandani akakataa kula. Na Yezebeli alipomwona mumewe amejilaza hivyo na amekataa kula, alimuuliza, kunani leo? Ahabu akajibu akasema, nilikuwa nataka nichukue shamba la Nabothi nimpe pesa atakayoitaka, ama nimpe mahala pengine, mimi nichukue shamba lile, lakini Nabothi amekataa kunipa lile shamba. Yezebeli akamwambia, wewe si ni mfalme? Huu ndio wakati wako wa kujidai na kujifanyia kila unachokitaka. Akikataa kwa hiari, unachukua kibabe. Inuka ule chakula, uone mimi nitakavyofanikisha lengo lako la kuchukua shamba lile la Naboth. Baada ya hapo, Yezebeli akatafuta watu wasiofaa, akasema, mumtungie kesi Nabothi, mseme Nabothi amemtukana Mungu na mfalme, na kwa sababu hiyo ninyi pamoja na watu mumpige kwa mawe mpaka afe Nabothi. Yale majitu yakaenda kwa spidi kwa sababu na asali tena. Basi yalipopewa tu hiyo asali, yakatangaza mbiu ili watu wafunge, ili kionekane ni kitu ambacho kina Mungu wa kweli nyuma yake, kwa kuwa ndivyo walivyopewa mbinu na Yezebeli. Kama vile wajitao manabii, mitume, wachungaji na mashehe wa sasa wanavyoomba maombi marefu ili kuhalalisha haramu kuwa halali. Baada ya hapo wakapiga makelele wakasema, Naboth amemtukana Mungu na mfalme. Haraka sana watu bila kuelewa hata kwa nini wanamshambulia Nabothi, wakampiga kwa mawe hata Nabothi maskini wa watu akafariki. Na kwa sababu hiyo Ahabu akaenda akatamalaki kwenye shamba la Nabothi. Lakini muda mfupi baadaye, Eliya nabii wa kweli, nabii wa Bwana, nabii asiyeogopa kifo, asiyetabiri kwa sababu ya bahasha anayokuwa amepewa, akamwambia Ahabu, umeua ili utamalaki. Tazama, mahali pale damu ya Nabothi ilipolambwa ndipo itakapolambwa damu yako, naam, damu yako. Na kwa habari ya mkeo Yezebeli, mbwa watamla katika kiwanja cha Yezreeli. Naam, na hata watu wote wa nyumba ya Ahabu watakaokufa mjini, mbwa watawala nyama zao, na wale watakaofia mashambani, mbwa watawala. Hayo ni mabaya nitakayoleta siku zako, ewe Ahabu. Nasisitiza, nataka mujue,
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
msijidanganye kujizima data mkijiona nyie ni kila kitu.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Yaani mnamuona hata Mungu aliyetupa hana akili, ila nyie
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
piga ua garagaza. Jambo moja mujue,
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
ni kweli mwaweza kuwa wengi, ni kweli mwaweza kufunga wengi, lakini hayo magereza mtakayofunga wengine ndiyo yatakuja geuka kuwafunga ninyi na uzao wenu.
Ndivyo watakavyokufa wale mtakao wawaisha kwa sababu ya kupinga ulaji wenu. Hivyo ndivyo mtakuja kufa ninyi pamoja na uzao wenu. Bandari shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni, kwani ni aibu wenye shamba kufanya kazi za utumwa ndani ya shamba lao. Kwani kama tatizo ni usimamizi, ni kubadilisha hao wasimamizi. Napo tatizo la kwanza sio hawa wa chini tu, bali limeanzia kule juu, yani raisi na waziri wake. Ila sio shamba la urithi kuwakabidhi wageni na wanafamilia kufanya kazi za ukuli ndani ya shamba lao.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Tafunga wengi, mtese wengi, ili mtishe wengi wasiongee.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Munaweza mukawapa bandari hata kwa mitutu ya bunduki, ila mujue
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
afe kipa afe beki, ila mutambue
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
piga ua garagaza, jambo moja mufahamu,
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
mvua inyeshe jua liwake, jambo moja mujue.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Hata hivyo mujue ya kuwa mmetutia mashaka kwa jinsi mulivyoingia mikataba yenyewe. Kwa nini haijahusisha bandari za Zanzibar? Kwani Wazanzibari hawapendi hiyo faida munayosema ni kubwa ya hao DP World? Lakini pia munasema eti ninyi ni wawazi. Mukitaka tuamini kwamba ni wawazi, wekeni wazi na mikataba mingine, hapo tutajua kweli muna nia njema na Tanganyika. Bandari ni kama shamba la urithi, mujue bandari ni kama shamba la urithi.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Tafunga wengi, mtese wengi, ili mtishe wengi wasiongee.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Muwaingize kwa mitutu ya bunduki, lakini bado mujue
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
afe kipa afe beki, ila mutambue
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
piga ua garagaza, jambo moja mufahamu,
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
mvua inyeshe jua liwake, jambo moja mujue.
Bandari ni shamba la urithi, hawatakiwi kupewa wageni.
Shamba la urithi, bandari msiwape wageni, mutazua migogoro ambayo haitaisha.
Shamba la urithi, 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 shamba la urithi.
Mujue hapo ndipo macho ya watu wote yanapoangalia, kwani hata tukishindwa yote, huo mlango bahari unaweza ukatulisha, ila tusimamie vizuri, tusimamie wenyewe. Kama nyie mumeshindwa kusimamia, basi tupeni wengine tusimamie, ila kuwapa wageni mutazua migogoro ambayo haitakuja kuisha. Amukungumbuka.